Hujambo popote pale ulipo na nikaribishe tu. Nimewamiss, lakini nilikuahidi kwamba nitakuwa najitahidi niwezavyo angalau nisipotee sana. Tupatane kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kwa hivyo kama huja subscribe kwenye YouTube hapa, make sure umesubscribe ndio tukiupload chochote usiachwe nje. Ni katika sehemu ya Himizo. Mi hapa ni VMM. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share. Mi hapa ni VMM, niko likizo lakini tu pamoja, au sio? Tumeenda likizo pamoja na tuko kazini pamoja. Kwa hivyo niruhusu basi tuweze kusoma andiko leo, na nikawa nahisi tu kuna neno ambalo nimehisi kukujuza wakati huu, na popote pale ulipo, karibu tuenende kwa pamoja. Na kidogo sijui kama ushaitafakari kuhusiana na mbona maombi ya wengi hayajibiwi. Twafika mahali twaomba sote, huyu yake inajibiwa, huyu yake haijibiwi. Kwa nini? Biblia imefika mahali imeongea kuhusu we pray amiss, tunaomba visivyofaa kwa sababu our motive is not right, our priorities are not right. Naomba ili nijionyeshe, naomba ili nifanye hivi, naomba. Kuna hayo mengi tumegusia kwa himizo zingine zilizopita, natumai basi uko pale unatupata vyema. Lakini kwa leo nataka tujifunze jambo lingine tofauti. Kwa nini maombi yetu huwa hayajibiwi? Mbona mengine yajibiwe, mengine akose kujibiwa? Naam. VMM kwenye Himizo wakati huu, karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Naam. Napoangalia katika Biblia, niruhusu tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ikiwa ni ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Ni jambo ambalo tunajua sana, ni ile Our Lord's Prayer, ile sala ya Bwana, Our Lord's Prayer. Mstari wa 9 Biblia inasema hivi, this then is how you should pray. Sema kwamba our God, our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread and forgive us our debts as we also forgive, as we have forgiven our debtors. Of course tutapata kuendelea pale, wacha tuendelee tu. Nasema and lead us not into temptation but deliver us from the evil one. Pahala ambapo natilia uzito zaidi ni katika mstari wake wa 10, naam, sio 10 na ni mstari wake wa 12. Biblia inaongea kuhusu tusamehe tunaowasamehe waliotukosea. Na naposoma pale, kwa wewe ambaye unasikiliza pale, Biblia inasema kwamba tusamehe tunaowasamehe wengine. Ni mfano ambao tulipewa wa ombi, sala la Bwana, Our Lord's Prayer. Na nikiangalia pale kuna kosa ambalo wengi wetu huwa tunafanya. Maana ukiangalia twaenda mbele zake Bwana kuomba, na pale Biblia inaongea kuhusu past tense kwamba utusamehe kama tunavyowasamehe. La ajabu ni kwamba uko na courage ama niko na courage, naenda mbele za Bwana kuomba, nikiomba kwamba Mungu nifanyie hiki, Mungu nitendee kile, lakini Biblia imesema kwamba twende na, kwa sala ile inasema kwamba utusamehe tunavyowasamehe wengine. Kuna watu tumeweka moyoni, kuna grudge fulani tumejiwekea pale, kuna watu hatujasamehe, lakini tuko na tarajia pale kwamba Mungu atendee. Then we are not praying according to what the Lord's Prayer is leading us to. Wengi wetu nafika mahali tunaomba visivyofaa. Kwa nini? Umekasirika na wacha nikugusie hili. Kuna mtu ambaye unanitizama pale na tayari umemkasirikia hata baba yako mzazi. Labda hakusomesha, labda kuna makosa alifanya, hakutendea mambo fulani, lakini kwa sababu ya hayo umeweka hasira moyoni, umeweka hasira. Alafu ndio huyo baada ya kuweka hii hasira yote, bado unaenda mbele zake Mungu, unamwambia Baba yetu uliye mbinguni, nifanyie hiki na kile. Hiyo inakuwa ni kizuizi kikuu zaidi katika maombi yetu. Wengi maombi yetu hayajibiwi kwa sababu kuna hasira tumejiwekea, kuna uchungu tunao, kuna msamaha hatujasamehe. Kama tutarajia Mungu atendee, Biblia inaongea kuhusu kwamba do unto others what you expect to be done unto you. Tuwatendee wengine ambacho tutarajia tutendewe. Lakini kama babako mzazi ambaye amekuzaa, amekulea, amekufikisha mahali ambapo amekufikisha, alafu naweka hasira kumuhusu. You know, it comes an age in life, kuna wazazi wetu wengine ambao wamefikisha miaka fulani. Sometimes they can say things, they can do things. Na at times maybe they don't mean it. You know, wanakuanga very honest, wanaongea tu. Wanaongea tu. Na wanapoongea hivyo utapata kwamba Labda unakaa kukwazika kidogo na unawakasirikia. They're elderly, they've lived their life. Kama amefika mahali amechukua pesa yake akakusomesha, hata kama alikataa kusomesha, alichukua pesa yake akakununulia, siku hizo ilikuwa tunanunua napkin, akakununulia diaper. Na ndio huyu bado umefika mahali umemkasirikia, umeweka hasira, umemwekea, unakasirikia babako. Ametoa shilingi yake moja akakununulia chakula ukakula, na wewe bado ndio huyu unamkasirikia. You talk ill about that father. Unaongea vibaya kuhusu mchungaji wako yule ambaye alifika mahali hata ukitafuta hiyo kazi ambayo uko nayo alikuombea na ukaenda ukapata. Wakati fulani ukawa mgonjwa akakuombea, umeweka hasira kumhusu. Mpako wa mafuta wa Mungu unamnyoshea kidole eti kwa sababu ya sababu, alafu naenda mbele zake Mungu Baba, Mungu naomba unifanyie hivi na hivi. Let me tell you, wengi wetu maombi yetu hayajibiwi kwa sababu hiyo, kwamba tumefika mahala ambapo we've not forgiven, tumeweka watu wengi mioyoni mwetu, na to make matters worse ni watu ambao karibu nasi. Let me tell you, ukiishi na wanadamu, be ready kukosewa, be ready kufika mahali ukaudhika, be ready kukasirishwa kidogo, lakini kuwa tayari kusamehe. Niliuliza, kuna mmoja alikuwa anapiga story akasema mwaka ulikuwa umesonga hivi, tukienda mwaka mwingine, akasema mimi chenye nilifanya niliambia Mungu anipe moyo wa kusamehe watu in advance. Sasa akasema nimewasamehe mara kadhaa kabla hata wanikosee. I'm ready, especially when you're staying with them somebody. Alafu mwingine hata umekasirikia mke wako, umekasirikia mme wako, umekasirikia spouse wako. Let me tell you, ni mlango umefungua wa kutojibiwa maombi yako. Ukienda mbele zake Mungu, shetani anapata nafasi ya kuaccuse. Anasema hey, huyu anakuja mbele zako hivi na angalia, amemkasirikia so and so, angalia hapendi so and so, angalia hivi na hivi. Kwa hivyo hiyo hasira ndani mwako, hiyo chuki ndani mwako, huko kutokusamehe ndani mwako kunakuwa kizuizi kikuu. Kwa hivyo tunasema tu ombi hili, Father who art in heaven, hallowed be thy name. Tunasema kama wimbo tumekram hata kuanzia nursery, lakini wacha nikwambie, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu pale mbele anasema tusamehe tunaowasamehe waliotukosea. Saa hizi unasema tu kama wimbo, lakini haujawasamehe. Kuna watu umewekea hasira. Acha nikwambie, as early as now, find it in your heart to forgive, especially kama ni mzazi wako. Biblia inaongea kuhusu, ni kwa address tu wewe. Biblia inaongea kuhusu kuheshimu wazazi. Miaka yetu itaongezewa. If you want to live long, if you want to have an impact in this life, regardless of what they've done to you, they are still your parents. Ni wazazi wako. Regardless of what they've done, you need to forgive them. Look for something msimu huu, tafuta kitu mfukoni, pelekea mzazi wako, mwambie baba, mama, pole, nisamehe, mimi ni mtoto wako. Yale nilifanya, I regret, but nisamehe. Mwambie tu akusamehe. He is still a father to you. She is still a mother to you. Atakusamehe. Lakini wengi wetu, if you want to see what we call breakthrough in life, if you want to see maombi yako yakijibiwa, uwe una jina gani? Wakati mwingine labda Mungu amejibu maombi yako si kwa sababu yako, amejibu tu kwa sababu ya yule mtu ambaye alikuwa amelia sana akihitaji jibu la maombi, lakini si kwa sababu yako. Ila ni wakati tubadilishe mambo ili Mungu ajibu, kwa sababu Mungu anatupenda, kwa sababu we are in good relationship with God. Unafika mahali ukiomba hakuna breakthrough, kisa na maana ni ile hasira na watu umeweka moyoni mwako. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie kwamba tuweze kuwasamehe waliotukosea. Watu hawatakosa kutukosea. Kama Biblia ilifika mahali kasema maskini mtakuwa nao siku zote. Hey, hata watu wakukosea, naamini hayo ni maneno yangu kwamba watakuwepo siku zote, watakukosea hata kama si majirani, ni watu mnaishi nao. Landlord atatoka tu kwa na hasira zake anakutusi. Boss wako pale kazini anaweza akakwambia kitu, lakini licha hayo yote, wacha tuwe na moyo wa kusamehe. Yesu aliwalisha, akawasaidia, akawatendea miujiza, lakini baada ya muda mfupi wanasema asulubiwe, lakini akasema forgive them for they do not know. Kwa hivyo nawe pia sijui nilivyo umetendewa, just forgive, just forgive. Ni ombi ile ambalo watu tunasoma kila wakati, our Father who art in heaven, lakini nahisi tu hicho kipengee cha forgive us as we forgiven our debtors, tusamehe kama vile tulivyowasamehe, yani past tense. You need to do it even in advance. Mungu anisaidie. Mungu, naomba kwamba wale wote ambao walinikosea na wasamehe, nisaidie kuwa na moyo wa wepesi, niwasamehe wote, niwapende. Kwa msikilizaji wangu vile vile, Wote ambao walimkosea, Baba, naomba wepesi wa yeye kuwasamehe. Baba, naomba tunapovuka hata tukiingia katika mwaka ujao, Bwana Mungu tusaidie, tusiingie katika mwaka ujao na madeni ya hasira mioyoni mwetu, bali tuwasamehe wote waliotukosea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu hiyo kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell ambayo iko hapo chini, na hapo juu kuna link, copy the link and share, alafu weka comment pale. Kama niwe nazungumzia, sema amen. Na hisi tu kuna mtu anasema, Victor, mimi nahitaji tu nitoe babangu moyoni, nahitaji nitoe mamangu moyoni, nahitaji nitoe mtoto wangu moyoni, nahitaji, yani nina hasira tu, naomba uniombee. Mungu, naomba kwa ajili ya huyu mpendwa, kwamba hasira ambayo ameiweka moyoni mwake, ameshindwa kusamehe, alikosewa na huyu ndugu, alikosewa na mchungaji, alikosewa na mshirika. Bwana, kwa niaba yake natubu, nisamehe, tusamehe sote na utupe wepesi wa kusamehe. Tuwasamehe wote waliotukosea. Bwana, madeni yote ya kutosamehe Baba tunayamaliza leo kwa jina la Yesu Kristo. Enenda nasi Baba, maana unaweza, kwa jina la Yesu, amen. Na labda uko pale pia unasema kwamba Victor, mimi natamani tu kuokoka, natamani kupeana maisha yangu kwake Kristo. Basi wakati ndio huu, rudia ombi hili pamoja nami. Sema tuna yani wewe ambaye ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ama hujawahi okoka, natamani tu kupeana maisha yako kwake Kristo, basi wakati ndio huu, rudia ombi hili pamoja nami. Wewe ambaye ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, naja kwako wakati huu, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba unisamehe. Ulinifilia msalabani Yesu kwa dhambi zangu, na ukafufuka siku ya tatu kwa ajili ya ushindi unaonipa. Na sasa Yesu, naomba uingie ndani mwangu, nijaze kwa Roho yako Mtakatifu, niongoze kwa kanisa nitakalo kuabudu kwa roho na kweli. Kwa jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini, amen. Amen. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye ameokoka hii leo, na mkabidhi kwako Bwana, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli, msimamishe imara kiwokovu, hatarudi nyuma tena, bali Mungu mpe marafiki wema. Change the type of friends ambao nao, wale wabaya waondoe na wale wazuri keep them. Baba, mwelekeze kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Asante Yesu, maana unastahili. Asante kwa wokovu kwa mpendwa huyu, kwa jina la Yesu, amen. Kama umeokoka, andika tu hapa chini, niambie mimi naitwa so and so, nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo. Andika hapa chini na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe hapa chini, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale. Na kama umeokoka, andika pale jina lako. Na katika yote, kizuizi kikuu katika maombi yetu ni kule kutosamehe.